Mambo, karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Katika kipindi hiki nitakufahamisha mambo mbalimbali yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Nguo ya jadi inabeba utamaduni na historia ya taifa, na pia ni urithi wetu wenye thamani. Nchini China kuna aina ya nguo ya jadi inayoitwa Hanfu inayopendwa na vijana, huku ikiwa nguvu mpya ya kuhimiza uchumi wa ushonaji wa nguo. Fuatana nami nikufahamishe kuhusu nguo hiyo ya jadi.
Hivi karibuni tamasha la sikukuu ya maua limefanyika mjini Jiaozuo mkoani Henan katikati ya China, ambako wapenzi wa nguo ya jadi ya Hanfu wanajumuika kufanya maonyesho ya utamaduni wa jadi wa Kichina yanayowavutia watalii. Tamasha la sikukuu ya maua lilifanyika kuadhimisha kuchanua kwa maua katika majira ya mchipuko, ambayo pia ni sikukuu ya jadi ya Kichina. Vijana wanapenda utamaduni wa jadi wa Kichina, wanavaa nguo za jadi za Hanfu, wakifanya maonyesho kuiga watu maarufu katika historia na hadithi za China, ili kuonyesha maisha ya watu wa kale wa China kwa watalii. Miaka ya hivi karibuni, Hanfu ikiwa nguo ya jadi ya watu wa kale wa China imepata tena upendeleo wa vijana wa China. Wakati huo huo, ushonaji wa nguo ya Hanfu pia umekuwa biashara mpya inayohimiza uchumi. Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na shirika la uchunguzi la Qianzhan, mwaka jana thamani ya sekta ya Hanfu ilizidi dola bilioni 1 za Kimarekani na idadi ya wapenzi wa Hanfu imezidi milioni 7. Uwezo mkubwa wa soko la Hanfu pia umetoa fursa kwa kijiji kimoja kilichoko katikati ya China. Kijiji cha Huozhuang kinajulikana kutokana na ushonaji wa nguo ya Shehuo inayofanana na Hanfu. Wanakijiji wa kijiji hicho walikuja na wazo la kushona nguo ya Hanfu kutokana na mwitikio mzuri kutoka kwa wateja. Kila majira, kampuni hiyo ya kijiji kinatoa mitindo miwili au mitatu, na thamani ya mauzo ya mtindo mmoja inaweza kufikia dola 4,800 za Kimarekani kwa mwezi. Hanfu imekuwa mada moto kwenye mitandao ya kijamii ya China. Hadi kufikia mwezi wa Desemba mwaka 2021, hashtag Hanfu imetembelewa mara zaidi ya bilioni 5 katika mtandao wa kijamii wa Sina Weibo ambao unafanana na Twitter. Wakati huo huo, na kwenye TikTok toleo la China, hashtag Hanfu pia imetembelewa mara zaidi ya milioni 300.
Nguo ya jadi ya Hanfu imepata uhai mpya nchini China. Je, katika maskani yako kuna nguo gani ya jadi na vijana wanaendelea kuvaa nguo hizo? Unaweza kuweka maoni yako kwenye ukurasa wetu wa Facebook kutufahamisha nguo yako ya jadi. Mimi ni Zakia, asante kwa kuwa nami. Tutaonana katika kipindi kijacho.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook, na pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.